Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Tuje tuzungumzie, upo katika kituo cha watu ambao wasiosikia na baadhi ya walemavu, labda umejipangaje sasa kusaidia kituo chako?
Ni kweli, ndio maana hata kwenye mafunzo yetu tuna vijana wawili hawa tumewajumuisha ambao wao hawasikii, kwa lugha nyingine tunasema ni viziwi, watu wasiosikia, ili nao pia ujumbe huu wapeleke kwa watu wasiosikia wenzao, kwa sababu tukisema wasipopata mafunzo haya sio rahisi wao wanakuwa kama ni kisiwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tukiwapa mafunzo wao ni rahisi kuwapa wenzao, ili kwamba elimu iende kwa watu wote bila kubagua. Kwa sababu tuna jamii ya watu wenye ulemavu na wengine hawana ulemavu. Kwa hiyo wote hao ni raia, wote ni Watanzania, wote ni binadamu ambao wana haki sawa za kimsingi za kuishi. Kwa hiyo lazima mafunzo nao wapate, ili nao wanaweza kuwa wajasiriamali wazuri tu hapo baadaye, badala ya kuwa omba omba mtaani. Kumbe wakatumia fursa hizi ambazo tunafundisha leo wakaweza kujitegemea. Matarajio yetu kwamba ni kufikia vijana wawili wawili kila mkoa kwa kata zote za mkoa wa Ruvuma, ili kwamba wao wakipata mafunzo hayo tunayotoa sasa, maana yake itakuwa rahisi kuongea vijana wenzao kubadilisha mwenendo ya maisha yao na kutambua fursa ambazo wanazo, wanaweza wakazitumia hizo kwa kushirikiana na afisa vijana wa mkoa na wilaya ili kujiwezesha kiuchumi na baadaye kujenga jamii bora ya Tanzania. Vijana ambao tunashughulika nao ni kwanza wote kuwaita pamoja na kuwapa mafunzo yao. Baada ya kupata mafunzo yao, tutakaa nao pamoja ili kuwapa mafunzo rasmi wao kwa kutumia lugha ya alama, ili kwamba wote jamii ya watu wenye ulemavu wapate mafunzo haya ili yawasaidie kwanza katika ujasiriamali, lakini pia kujikinga na matumizi ya kulevya, pia kupata mafunzo ya uzazi salama na mambo mengine ya kijamii kwa ujumla wake. Watu wasiosikia na walemavu kwa ujumla, wengi wanahisi kwa watu, jamii inaona kama watu ambao ni kama waliokataliwa hivi, kama ni watu si kama watu wengine. Kumbe hao watu wana mahitaji yao, wana mahitaji kama wengine. Tatizo kubwa tu kama mtu hasikii au haoni au ana ulemavu wa ngozi. Sasa hii haimtoi yeye kutokuhitaji mahitaji kama anavyohitaji binadamu mwingine. Kwa hiyo hao wanahitaji mahitaji mengine kama binadamu wengine. Kwa hiyo ni watu kama sisi. Kwa hiyo wanahitaji kupata fursa sawa kama watu wanaopata watu wengine. Watu wabadilike, wawe na mtazamo chana juu ya ndugu zetu hawa ambao wana ulemavu wenye ulemavu mbalimbali, ikiwa wasioona, wasiosikia na ulemavu wa ngozi na ulemavu wa viungo pia. Wao ni jamii yetu, ili tuwasaidie, tuwashirikishe katika mambo mbalimbali, watambue jamii yao inahitaji nini kutoka kwao. Na wakati mwingine tuwaajiri, wakati mwingine wengi wanasoma wana elimu ya kutosha, lakini hawaajiriwi kwa sababu tu mtu ni mlemavu. Kwa jamii na waajiri wetu sasa wabadilike, wahisi kwamba watu hao ni watu wa kuajiriwa kama watu wengine. Maana waangalie vigezo vyao vya kitaaluma, kama wanaweza kuajiriwa basi waajiriwe, na sio ulemavu uwe ndio kigezo cha kutokuajiriwa kwao. Wachukuliwe kama watu wengine, wapate ajira kama watu wengine.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.